Mambo vipi? Karibu tena kwenye Hamasika TV kwa habari za hamasa kuhusu maisha na mafanikio. Tafadhali subscribe channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea. Miongoni mwa mambo ambayo ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi siku hizi ni kushindwa kujua aina gani ya biashara waweze kufanya ili kufikia mafanikio. Ndiyo maana si ajabu hata ukitembelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kukutana na mtu anasema nina kiasi fulani cha mtaji lakini sijui nifanye biashara gani ili niweze kufanikiwa. Hiyo inaonyesha kuwa wapo baadhi ya watu wengi ambao wana mitaji lakini hawajui aina ya biashara ambao wanaweza wakafanya na wakafikia mafanikio. Sasa leo tunakuletea namna tano ambavyo unaweza kufanya na kupata wazo bora sana la biashara ambalo litabadilisha kabisa maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ukitaka kupata wazo bora la biashara, tafuta uhitaji ama tafuta tatizo. Kutokana na mazingira mbalimbali ambayo tunaishi, yapo matatizo kadha wa kadha ambayo yanawakabili watu, na namna ambavyo unaweza kupata pesa ama biashara ni kuangalia tatizo lilopo katika jamii ama mazingira uliopo, ukaweza kulitafutia suluhisho, na hilo suluhisho ndilo ambalo litakupatia pesa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, jaribu kuangalia katika mazingira ambayo unaishi, kuna changamoto gani kubwa sana ambayo inawakabili watu ambao unaweza kuitafutia ufumbuzi. Ukipata huo ufumbuzi, basi unaweza kuwa umepata biashara nzuri ambayo unaweza ukafanya na ikakupatia faida. Kwa mfano, unaweza ukawa unakaa sehemu ambapo kuna watumiaji wengi sana wa gesi, lakini hakuna duka la gesi karibu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya kuwa wakala wa kuuza nini gesi za kupikia. Kwa hiyo ikawa ni biashara nzuri na ukaweza kujipatia pesa. Lakini pia inawezekana unakaa sehemu ambayo kuna tatizo kubwa sana la kukatika kwa maji mara kwa mara. Sasa namna ya kufanya, unaweza ukanunua sim tank la maji, ukawa unakinga maji siku ambayo maji yanakatika, wewe unauza maji na unaweza kujipatia pesa. So hiyo ni namna ya kwanza ambayo unaweza ukafanya. Lakini namna ya pili ambayo unaweza ukafanya ni kuboresha wazo la mtu mwingine. Wakati fulani hauhitaji kuwa na wazo jipya sana ili kuweza kupata biashara nzuri na kufanikiwa. Unachohitaji kufanya ni kujaribu tu kuangalia ni mambo ya namna gani ama ni kitu gani ambacho watu wengine wanafanya ambacho unaweza ukakiboresha zaidi na ukakifanya katika ubora ili kuweza kujipatia pesa. Hiyo ni namna ambayo itaweza kukusaidia pia kupata wazo zuri sana la biashara pasipokuwa kuhitaji kuwaza upya na kutafuta wazo jingine jipya lolote. Kwa mfano, unaweza ukapita sehemu ukakuta labda kuna watu wanauza matunda ambayo hayajamenywa, matunda tu yapo kama jinsi ambavyo yalivyo. Kwa kutaka kuongeza ubora, unaweza ukaamua mimi nauza matunda lakini matunda yangu nitakuwa namenya na katakata, nafanya packaging, na mteja akifika anaona mzigo ni mzuri, anavutiwa nao, anaweza kununua. So hiyo inaweza ikakusaidia kuweza kufanya biashara hiyo na ukaweza kujipatia kipato, kwa sababu pia watu wataangalia kwamba umeipa thamani biashara yako. Unauza matunda lakini umeamua kufanya katika namna nyingine, umeamua kufanya packaging, una pack, unamenya matunda, unasafisha, unaosha kabisa. Kwa hiyo unakuwa umeongezea hadhi, yani umeongezea thamani yale matunda. So inakuwa ni namna nzuri ambayo inaweza kukufanya wewe ukajitofautisha na watu wengine na ukaweza kuuza biashara yako vizuri kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kuangalia ni vitu gani ambavyo watu wanafanya. Unaweza ukajaribu kuangalia ni biashara gani ambayo kuna mtu anaifanya, lakini kwa namna ambavyo anafanya unaona kama kuna kitu kina miss hivi ambacho unaweza ukakiongezea na kufanya biashara hiyo hiyo ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza tu kuangalia kwenye vitu ambavyo vinafanyika, kipi unaweza kuimprove na mwisho wa siku kuweza kukifanya kuwa bora na ikawa ni biashara nzuri na ikakupatia pesa pasipo hata kufikiria kuwaza ama kupata idea mpya. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya na kujipatia kipato. Na namna ya tatu ni kuhamisha wazo la wengine na ulipe uhalisia katika mazingira yako. Hiyo ni namna ambayo inaweza pia kukusaidia kupata wazo bora sana la biashara, kwa sababu kuna mahali unaweza kuwa umewahi kupita ama kuna sehemu umewahi kuona aina fulani ya biashara ikifanyika, ambayo mahali ambapo wewe unakaa ama ambapo unafanyia shughuli zako biashara hiyo haifanyiki. So hiyo inaweza kuwa ni fursa nzuri ya wewe kuhamisha wazo hilo la biashara kutoka sehemu moja ambapo uliliona na kulihamishia sehemu nyingine. Inaweza kuwa ni mkoa tofauti ama hata wilaya tofauti ama pengine hata ni nje ya nchi, umeona kitu fulani kikifanyika ambacho unaona ni kizuri na unaweza ukakihamishia katika maeneo yako na kikafanya kazi. So unaweza ukaitumia hiyo pia kama namna ambayo inaweza ikakusaidia kupata wazo bora la biashara ambalo litaweza kufanya kazi vizuri. So ni muhimu sana kwa Sababu kuna baadhi ya biashara zinafanyika baadhi ya maeneo na zinafanya vizuri sana, lakini baadhi ya sehemu hazipo. So si kwamba watu wa eneo fulani huwa hawahitaji biashara ama bidhaa za namna hiyo, ila tu ni kwa sababu hakuna mtu ambaye amepata wazo hilo na kulifanyia kazi. So unaweza ukaamua kuchukua idea hiyo na kuweza kuifanyia kazi kwa kutafuta mazingira yako na kuangalia katika mazingira yako ni namna gani unaweza ukaifanya bidhaa hiyo, amini biashara hiyo, na ikaweza kufanyika vizuri na kukupatia faida kubwa. Namna nyingine ni kurahisisha mchakato wa kupata kitu ama bidhaa fulani. Sasa hivi kila mtu anajitahidi kutumia teknolojia kuuza bidhaa ama kutoa huduma. Kwa nini? Kwa sababu ya kurahisisha mchakato wa wateja. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu hupenda kutumia muda mfupi kupata huduma ama bidhaa. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa hata kama unatoa bidhaa ama huduma ile ile kama wengine, jaribu kurahisisha mchakato ambao utasaidia watu kuweza kupata bidhaa hiyo kwa urahisi na mapema na haraka zaidi. Ndiyo maana vingamuzi wanaweka huduma za Tigo Pesa na M-Pesa na kadhalika. Wanachojaribu kufanya ni kurahisisha tu mchakato wa mtu kupata kununua kingamuzi mahali popote anapokuwa na wakati wote. Nguvu ya biashara ya Max Malipo sio kutoa huduma mpya, bali ni kurahisisha utoaji wa huduma. Ni rahisi kwa mama ntilie anayepeleka chakula maofisini kwa kuongeza gharama ya usafiri ya shilingi 500 tu kwa kila sahani kuliko auze bei ya chini huku akisubiri watu wamfuate kilomita 1 kule anakouza. Inawezekana unataka kufanya kitu ambacho kila mtu anafanya. Swali ni je, unaweza kutoa urahisi gani utakaovutia wanunuaji wa huduma ama bidhaa yako? Na namna ya tano ni kutengeneza uhitaji, yani create demand. Tunasema hii ni njia ambayo si rahisi sana ila inawezekana. Inamaanisha kuwa kuna vitu vingi watu wanahitaji ila hawawezi kuvitumia hadi viwepo. Kabla soda hazijaja, watu walikuwa wanakunywa maji, na kabla TV hazipo, watu walikuwa wanasikiza tu redio, na hakuna mtu aliwahi kudai TV kwa kuwa hazikuwepo. Lakini leo hii ni kama vile haiwezekani watu kuishi bila TV. Kuna mtu siku moja aliuliza, hivi wazee wa zamani waliishije bila simu? Waliwezaje kutimiza miadi yao, yani appointment? Na hii inatokana na ukweli kwamba siku hizi maisha hayawezi kwenda bila simu, kiasi kwamba kila mtu anahitaji simu ili kufanya mawasiliano na kuweza kutimiza mahitaji yake mbalimbali. Ingawa kwa wakati wa kipindi cha nyuma watu waliweza kuishi bila simu kwa sababu hazikuwa na uhitaji, hakukuwa na ulazima wote wa mtu kuwa na simu na maisha yaliweza kwenda. Hii ina maana kuwa mahitaji mengi bado yapo ila watu hawawezi kuyadai au kuulizia mpaka yatakapokuwepo. Zamani scrub hazikuwepo ukienda saluni, lakini siku hizi ni kama vile ni ulazima, kila ukinyoa utajikuta unataka kufanya na scrub. Tena ina bei kubwa kuliko hata kunyoa kwenyewe. Hiyo inamaanisha kuwa wazo unaweza ukaja nalo na watu wakaanza kuhitaji hata kama hawakuwahi kujua kama watalihitaji. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya na kuweza kupata wazo jipya ambalo litakusaidia kupata wazo zuri la biashara na ukaweza kulifanyia kazi na likakufanikisha. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.